Wanawake ni wepesi kuamini viumbe hawa, nao ndio madhaifu yao, ndio madhaifu yao, wanatuamini mno. Yaani wakishaiona suruali wanajua tu huyu. Hawajui kwamba hata mshono wa suruali unaonyesha akili zetu zimegawanyika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa viumbe hawa, nisiye nikaishia tu kwenye utangulizi lakini anyway, msosi ni msosi tu. Wakikuletea status ikawa nzuri, kula shiba na wanaenda. Sasa kuna haja gani tena kusubiri chakula? Si kinachotakiwa ni kushiba. Kwa hiyo kwa sababu anaamini hakosei, hata akikosea anasema amekoseshwa. Ndio shida ya jirani yako. Ndio maana mama unapata tabu na mumeo, baba unapata tabu na mkeo. Ulikuwa hujui huyu kiumbe ana mapungufu gani, lakini kuanzia leo hutapata pressure tena. Ukimwambia umekosea, hijakosea, unasema hey, nilishaambiwa nilishaambiwa nyie viumbe hamkubali makosa, nilishaambiwa na kusamehe hata bila kutubu. Unajua wale waliosoma udereva, kuna kipengele wanasema endesha na gari la mwenzako. Sisi Tanzania wanasema endesha magari matatu, yaani la kwako, endesha na aliye mbele yako, endesha na aliye nyuma yako, kwamba akishindwa kufunga breki yeye, funga la kwako kwa niaba ya gari lake. Akishindwa yeye kwenda vizuri, nenda wewe vizuri kwa kumwendesha yeye kupitia gari lako. Yaani endesha magari matatu ukiwa kwenye gari lako. Sasa yameongezeka na bodaboda ya nne, imeongezeka na bajaji za tano, wapita kwa miguu, ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha vitu vingi. Unajua tu kabisa yule ng'ombe hajafunga breki kwa kusubiri nipite, nafunga mimi kwa niaba ya ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha wewe gari la mwenzako kwa kutumia gari lako, kwa maana ya kwamba kichwa chako ndicho ukiamini kwamba kina dereva mzuri. Saa nyingine endesha kichwa cha mke wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Yaani useme hapa mume wangu alitakiwa kuomba msamaha, amechelewa, naomba kwa niaba yake. Yaani mimi ndio naomba.